Darkness. Ndio kila siku nasikia mtu anashinda akisema shetani ashindwe, oh, wananionea, wananiwinda, wanakuita Mungu akiwa wapi? Wanataka kunimaliza, oh, maadui zangu wanataka kunimaliza. Lazima uangalie, ufunguliwe macho, uombe Mungu. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba Gehazi alikuwa amefungwa macho na akamwendea Elisha, akamwambia Elisha, tumevamiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Tumevamiwa na maadui. Kwa hivyo maandiko yanasema kwamba Elisha aliomba afunguliwe macho. Kuna watu unaweza kuwa unatembea nao katika safari moja, lakini macho yao ya kiroho imefungwa. Bwana apewe sifa. Kuna watu unaweza kukuwa unakaa nao, lakini hawaoni mahali mnaenda, hawa wanaona tu hapa. Praise the Lord. Lazima uone mbali, lazima uone kwamba kuna jambo ambalo Mungu anafanya katika maishani mwetu. Kuna jambo Mungu anafanya kwa maishani mwako. Bwana Yesu apewe sifa. Na unajua kama utaona kile Mungu anafanya, hivyo hata kwenda mbele itakuwa ni shida. Hivyo fanya. Kwa hivyo ni lazima uanze kurecognize na uambie Mungu, open my eyes, because macho yangu haioni. Kuna watu kila wakati anaonanga tu shida. Kutoka Januari anaona shida, Disemba anaona shida, hata wakati Mungu amemtendea bado anaona ni shida. Kuna watu ambao unaona kwamba mtu ambaye hajafunguliwa macho ya kiroho aone sawasawa ni mtu ambaye ya kwamba hata kitu kikiwa kidogo hawezi kuona Mungu katika hilo jambo, hawezi kuona kwamba hata hili jambo likiwa ni zito, ya kwamba Mungu anaweza na akuja atengeneze njia. Bwana apewe sifa. Let me tell you, even that situation ambayo unapitia, God is there. Bwana apewe sifa. Mungu ako pale. Ni vile umefungwa macho, wewe huoni. Bwana apewe sifa. Wakati mwingine Mungu anaweza kuwa anakuzuia hatari ambayo iko mbele yako. Mungu anaona ile kitu ambayo inaenda kufanyika mbele yako, anakuzuia so that ili uende usiangamie, because wewe umefungwa macho, you stay to complain. Oh, hakuna mtu anasimama na mimi, watu wameniachilia, hakuna mtu ananiangalia. Bwana apewe sifa. Even wakati watu wanakutenga, lazima uone Mungu kwa hilo jambo. Kwa nini watu wamenitenga? Mungu, fungua macho yangu. Kwa nini marafiki hao wananiondokea? Kwa nini mtu ananiondokea? Kwa nini hao watu wanaondoka kwa maisha yangu? Kuna watu Mungu anaweza kuwa anaondoka kwa maisha yako kwa sababu kuna mahali anataka kupeleka. Bwana apewe sifa. Na mnajua kwamba kuna watu ukikaa nao hata kuenda mbali itakuwa ni ngumu. Kuna watu ukikaa nao even spiritual hautaenda juu. Bwana apewe sifa. Ukiangalia kwenye kitabu ya Genesis chapter 13 kuanzia verse number 10, utaona ya kwamba mtumishi wa Mungu alipokuwa anatembea na mtoto wa ndugu yake ambaye anaitwa Lutu. Bwana apewe sifa. Kuna mambo mengi haingetendeka kwa Abrahamu kwa sababu Lutu angekuwa kama kizuizi. Angekuwa kama kizuizi. Na maandiko yanasema kwamba katika ile harakati hawa kwenda pamoja kukatokea ugomvi barabarani. Bwana apewe sifa. It is good ushukuru Mungu kwa sababu ya mambo mengine ambayo unapitia. Unajua kuna watu Mungu anaondoa kwa maisha yako na ni bomu, wangelipukia kwa mikono yako. Ni bomu ingelipuka. Mungu anakuondokea na unaanza kujua, unasema, oh, kwa nini fulani ameniondokea? Nitaishi namna gani? Kumbe ni Mungu ameona ni bomu inaenda kulipuka. May God open your eyes. Bwana apewe sifa. Si kila mahali utaenda kwa sherehe unapewa chakula na unachangamkia. Lazima uombe Mungu. Maana unaweza kwenda mahali ukule chakula ufunge kutoka mahali pale usione kabisa. Praise the Lord. Bwana apewe sifa. Mungu afungue macho yako ya kiroho ili ukaweze kuona mbali, ili uweze kufunguliwa macho. Kwa hivyo Biblia inasema katika between Abraham na Lutu, wachungaji wa Lutu na Abrahamu wakawa na ugomvi, wakaanza kupigana. Bwana apewe sifa. Na maandiko yanasema kwamba harakati ya kupigana, Mungu akafungua macho ya Abrahamu, na Abrahamu akaambia Lutu, ndugu yangu, ninakusihi kusiwe ugomvi kati yangu mimi na wewe. Chagua, ukienda upande hii na ukienda kushoto nitaenda kulia. Lakini kuna watu macho yao imezibwa, wanaangalianga tu vitu za hapa. Bwana apewe sifa. Wewe unaangalia tu kukosa pesa, saa hizi una pesa. Hauoni ya kwamba Mungu anaweza kukufanya bilionea. Hauoni ya kwamba Mungu anaweza. Wewe unaangalia tu saa hizi, unaona vile saa hizi Kenya iko, vile uchumi iko, unaona kwamba hakuna jambo liwezekana. Let me tell you, even katika uchumi kukua mgumu, kuna watu wanainua manyumba za mamilioni. Bwana apewe sifa. Kuna gari moja nilikuwa ninaiona juzi inatoka 14 million. Na nikasema gari kama hii ndio nataka. Gari ya 14 million. Wacha kwamba mtu Mungu kitu ya shilingi 200,000. Baba, hata ukiona hapo kenye kanatoa moshi kwa mlima na kameshindwa kuenda nipatie. Omba Mungu gari akupatie gari ya maana.
Praise the Lord. You know it is good to macho yako yafunguke. Even hata kama siku ya leo ya kwamba tuna watu wa kanisa wa kutosha, lazima uone umati wa watu. Bwana apewe sifa. Ufunguliwe macho yako ya kiroho. I wish God can open your eyes. Praise the Lord. Unajua Elisha kwa nini alipokea anointing kwa Elijah? Ni kwa sababu macho ya Elisha ilikuwa imefunguliwa. Maandiko yanasema kwamba akiwa anamfuata wana wa manabii walikuwa wanamwambia, unajua huyu mtu anaenda leo, unajua hatarudi. Anamwambia yes I know but I am still following. Bwana apewe sifa. Yaani anakatazwa, lakini kwa sababu macho yake ya kiroho sio kufuata mtu kama kipofu. Omba Mungu akufunulie. Bwana apewe sifa. Haleluya. Unajua unaweza kuwa umeletewa mtu kwa maisha yako na huyo mtu ndipo ako na potential, lakini kwa sababu wewe macho yako ni kipofu, hauoni kitu ndani yake. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kila siku unashinda kusema useless, takataka, haunanga akili, wewe umechanganyikiwa. Ni kama ile bangi ulifuta ukiwa mdogo haijatoka kwa kichwa, because your eyes is blind. Bwana apewe sifa. Na kwa sababu Elisha aliona kitu ndani ya Elijah na akamfuata, akamfuata. Na hivyo ndivyo inatakikana sisi tufuate mfano ya watu kama hao. Elisha alienda akauza ng'ombe zake akazikatakata, akasema I am following this man. Leo kuna watu wanatumikia Mungu akiwa double mind, hata hayuko katika, yani kwa sababu macho yake imefungwa. Unajua Mungu anaweza kuleta kwa madhabahu kama hii, ukuta kwamba wewe ndio uko stable financial, wengine wako chini. Bwana apewe sifa. Na God has bring you for the purpose, lakini wewe unaacha kucomplain, watu wakitaka maji ya kukunywa ni mimi, hata tisho wakitaka ni mimi ninaitishwa. Let me tell you, pray God to open your eyes. Mbona Mungu unaleta mahali kama hapa, mahali kuna mahitaji nyingi, kwa unataka nifanye nini? Ni nini unataka Mungu nitumike? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Gehazi alikuwa amefungwa macho, na tuko na Wakristo wengi ambao wanakaa Gehazi kanisani. Tuko na Wakristo kazi yao wanaona tu kile kitu kiko hapa kwa meza, hawawezi kuona mbali. May God open your eyes, uanze kuona mbali katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Mimi ninaona mlima wa Bwana, ninaona mahali ya kwamba watu watakuja kukimbilia wakipata msaada. Ninaona mahali wazungu watakuja katika jina la Yesu. Praise the Lord. Ninaona mahali kabila zote zitakusanyika, maana ni mlima wa Bwana. Despite ya kwamba unaweza kuona kwamba labda space ni ndogo, but Mungu anaweza kutufanulia space katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Sikutaka kusoma, I think nafikiria kama ni first, ni second verse number 1. Verse number 1 utaona watumishi wale ambao walikaa na Elisha walipofunguka macho. Nataka mtu atuangalie kama ni verse number 1. Second King chapter 2, Second King chapter 6 verse 1. Wale watumishi walitembea na Elisha wakaona mahali wanakaa ni wazuri, ni padogo. Siku hizi tuko na washirika wamefungwa macho, hawaoni. Bwana apewe sifa. Hawana ideas, wamefungwa macho. Ukileta kitu, ukileta mradi, wanasema sasa tu pesa tutatoa wapi? Lakini hapa kuna watu anatembea nao wamefunguliwa macho, wakamwambia hapa mahali tunakaa ni padogo, mtumishi wa Mungu. Let may God open your eyes. Second Kings chapter 6 verse 1. Read for us. Tusome.
Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi, mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu.
Ehe. Wakamwambia Elisha, angalia basi hapa mahali tuko mbele yako. I need some people can challenge me in this church. Nahitaji watu wa mama na vizee wanaweza ni challenge. Ati mchungaji, tunaona kwamba hata hiyo microphone imeisha. Tufanye namna gani? Praise the Lord. Tunaona kwamba hiyo meza, Bwana apewe sifa. Haleluya. Hiyo kitambaa tutafanya namna gani? Oh my God. Watu ambao wamefunguliwa macho. Lakini mtu ambaye hajafunguliwa macho anaonanga, hiyo kazi si ya Pastor Jane. Si yeye ndiye aliitwa. Si yeye ndiye, si yeye, kwani nitapata nini? Watu wanatumikanga kwa sababu wanatafuta benefit. Mtu anaulizanga na nikitumika nitapata nini? Bwana apewe sifa. Na nikikuwa assistant pastor nitalipwa pesa ngapi? Bwana apewe sifa. Na nikienda kwa hiyo kwa niongoze nitapewa nini? Praise the Lord. Lakini uombe Mungu akufungue macho, I wish uone mbali katika jina la Yesu. You don't know. Unaweza kuwa unatumika saa hizi, lakini hauwezi kujua mtoto wako kesho atakuwa nani. Bwana apewe sifa. Pengine unapanda mbegu.
Tunapata mbegu bila kujua. Tulikuwa tunaambia kule Githurai na mchungaji wetu mmoja wa CFF akasema kuna mama mmoja wakati wa corona alilisha wachungaji sana. Mnaelewa wakati wa corona vile mambo ilikuwa makali. Huyu mama alikuwa analia wachungaji chakula akiwapelekea, akilia wachungaji akiwapelekea chakula. Sasa imekuja ikafanyika, mtoto wake akiwa 20 years, mhubiri mmoja Amerika ambaye amesimamia all makanisa nyingi sana, amefika mahali anataka kustaafu. Huyu mtoto ndiye ako na mwito, lakini unasikia kwa 21 years. Sasa anataka ku hand over hiyo kazi kwake. Hii si Mungu. Na huyu kijana mama yake alikuwa analisha watu akiwapatia watumishi wa Mungu chakula. I wish Mungu angefungua macho yako ili uone kwamba uache kucomplain. You are complain a lot. Ukisaidia mtu una complain. Bwana apewe sifa. Ni mimi tu ndio wanaitisha, ni mimi tu ndio wanaonanga. Nilikwambia ukiona Mungu amekubariki naye wakulaji ni wengi. Wewe ukiona tunakuja kukula kwako usianze kupiga kelele. Tupikie chai ya maziwa tukunywe na utubariki pia utupatie bahasha. Usianze kuleta shida ati waanze kusema sasa mimi ndio wanaona kwangu ndio wameweka kikao. Hatujaweka kwako kikao. Wacha Mungu afungue macho. Kwa sababu Mungu alikupatia. Kwa nini Mungu alikupatia? Kwa nini akanyima wewe na akapatia wewe? Kwani unafikiri uko na wisdom sana ya kutafuta mali? Alikupatia kwa sababu anajua kuna kazi ambayo iko mbele yako. Bwana apewe sifa. Lakini watu wengi tumefungwa macho, hatuoni. So Gehazi, the problem ya Gehazi is to complain. Lakini tunaona watumishi ambaye Elisha alitembea nao baada ashikane nao Gehazi, kwa sababu unaweza kutembea na watu wazuri, lakini ndani yao pia kukuwa Gehazi. Gehazi anaonanga, anaulizanga na sadaka imetoka ngapi? Bwana apewe sifa. Hakuna kitu kibaya kama sadaka imetoka alafu nasikia washirika wawili watatu wanakuja kwako na kuambia, mchungaji, kwangu nyumba imefungwa, mimi mtoto hajaenda school fees, mimi hata tunaonana vile nilikuja hapa asubuhi sijakula lunch, sikukunywa chai. Wanaangalia sadaka. Wacha kuangalia sadaka. Let us focus to God. May God open your eyes. I don't, mimi siangalii sadaka ya 500, 1000 hii. Siangalii sadaka, ninaangalia Mungu. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Ukiangalia sadaka utakuwa discouraged. Ukiangalia sadaka utaacha kulaumu. Ukiangalia sadaka utalaani watu. Na hapa kuna watu Mungu atawainua zaidi. Utaacha kukasirika na watu. Bwana apewe sifa. Let God open our eyes so that we may serve God with humility. Bwana apewe sifa. Na unyenyekevu na kujua kwamba kuna mahali Mungu ananipeleka. Bwana apewe sifa. Be proud ya kanisa lako, uone kwamba hata ile ambalo la watu wawili watatu, hapo ndio mahali Mungu amekuweka. Kubali, accept. Usipokubali na uambie Mungu, uombe Mungu akufungulie macho ya kiroho, hautaenda mbali. Kuna vikundi za watu tunatembea nao, lakini hatuwezi kwenda nao mbali. Na watu wengine Mungu akishaona kwamba hakuna mahali mnaenda nao, unaona kunatokelezea mambo, kunatokelezea mambo, kunatokelezea mambo. Wakati mwingine uliza Mungu, fungua macho yangu. Kwa nini unaondoa mtu kwa maisha yangu? Mbona unamuondoa? Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Mbona unamuondoa? Mungu anakuepushia ajali mbele. Mungu anakuepushia kombora mbele. Mungu anakuepushia magonjwa mbele. Lakini wewe uone, una complain. You start complaining ya kwamba Bwana ni kama umeniachilia, hata ile kazi tunafanyanga Bwana uonangi, lakini Mungu anaona. Bwana apewe sifa. Hata wengine wanaendaga extra, wanauliza Mungu, na vile nimetoa fungu la kumi nimeaminika. Yaani Bwana huwezi ona hata hiyo fungu la kumi. Praise the Lord. Let God open our eyes. Stop complaining. Kwa sababu wakati macho imefungwa tunakuwa vipofu. Kwa hivyo tunaona Elisha anasema katika mstari wa 18 ya kwamba fungua macho ya huyu mtu. May God open your eyes. Siongei macho ya nje, naongea macho ya ndani. Kwa sababu macho ya nje yanaona vitu vya nje, lakini macho ya ndani yanaona vitu vya asili. Bwana apewe sifa. Macho ya ndani inaweza kuona mambo ya mbali. Watu wanaweza kusema kwamba mwisho wako wewe uko mwisho, lakini Mungu anaona umbali wako katika jina la Yesu. Watu wanaweza kuona ya kwamba hauna future, lakini Mungu anaona future ndani yako. Unaweza kukuwa umeinama, watu wanaona kwamba mtu ambaye amefail, lakini ndani yako kuna potential kubwa katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Unaweza kuwa leo hauna pesa, lakini kesho yako ni kubwa. Praise the Lord. God open your eyes. Nataka Mungu uombe Mungu ya kwamba Bwana fungua macho yangu ya kiroho. Bwana apewe sifa. Fungua macho yangu ya kiroho. Kuna kitu inaitwanga supernatural eyes. Macho yasiyokuwa ya kawaida. Tunahitaji macho yasiyokuwa ya kawaida. Macho ambayo inaona. Yaani hata watu wanaona shida, lakini wewe unaona nguvu za Bwana.
Maandiko yanasema kwamba na Farao akaota. Praise the Lord. Na Farao akaota ndoto, na watu wa Misri wakashindwa kutafsiri. Na kijana mmoja akiwa gerezani, macho yake ya kiroho ilikuwa inaona mbali, alienda akatolewa. Tunahitaji Mungu atuendelee watu kama hao kwa hii madhabahu, watu ambao macho yao inaona mbali katika jina la Yesu, watu ambao atakwambia kwamba mchungaji, hata kama mambo si mazuri, tunaenda mbali katika jina la Yesu. Praise the Lord. Hata kama hakuna pesa saa hizi, tunaenda mbali, pesa zinakuja. Lakini mtu ambaye macho yake imefungwa anakuambia hii na ni kugumu mchungaji, hii na tumeitisha watu sana. Hata ukiangalia vile watu wanakaa, ninawahurumia. Praise the Lord. Hata mwingine anakuja anakudiscourage, anakuambia kwamba unaona kwa nini fulani watu wanatoka kanisani? Juu tunaitisha pesa, wacha niwaulize, hata hazina ya Yesu ilikuwa na kikapu. Kwani Juda alikuwa kazi yake ni kusema kufanya nini? Si ni kubeba pesa. Na wewe sasa unataka tujenge treasury ya kufanya nini? Treasury kwa kutuletea matangazo. Kwa kubeba pesa. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Kwa hivyo ni Mungu afungue macho yako. Hata ukisikia tumesema hapa tunataka 200,000, wacha kuanza kuhesabu kai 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 200,000 Sasa itatoka wapi? Mungu afungue macho yako. Bwana apewe sifa. Nataka tuangalie neno la Bwana kwenye kitabu cha Ephesians. Ephesians chapter 1 verse number 18. Ephesians, kuna kitu Paulo anasema pale. Ephesians chapter 1 verse number 18. Paulo anasemaje?
Macho ya mioyo yenu
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
yatiwe nuru,
Msomaji, twende polepole. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Ni kusema kwamba kuna macho ya ndani ambaye ikiwa giza hauwezi ukaona mbali. Bwana apewe sifa. Na hii macho ya ndani ndio huwa inatupatia hope. Hii macho ya ndani inatufanya kwamba tuwe na nguvu. Hii macho ya ndani ndio inafanya kwamba tuone Mungu ako pamoja na sisi. Haleluya. Daktari walisema huwezi ukazaa. Macho ya ndani inasema namna gani? Unaweza kuzaa tena katika jina la Yesu. Praise the Lord. Daktari walisema kwamba huwezi ukapona. Macho ya ndani inasema namna gani? Ninaomba Mungu afungulie macho muone mambo mpaka ya 2060 katika jina la Yesu. Praise the Lord. Wacha tu kuona vitu za hapa, wacha tu kuona mambo ati imeisha, wacha kuona kwamba huwezi. Kuna mahali unaenda katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Usiku wa leo nikiwa nimelala niliona Mungu amefungua macho yangu, nikaona shamba kubwa, shamba kubwa nimeifence, shamba kubwa nimefence, hiyo shamba ilikuwa inafika mwisho. Praise the Lord. Nikasema Mungu, hii ni maono na hii maono lazima izaliwe katika jina la Yesu. Na wewe pia Mungu akufungue macho. Sio tu ukilala unaona vitu mbaya, ukitembea unaona vitu mbaya, ukijigonga kwa sababu hata macho yako ya kiroho haiko sawa. Bwana apewe sifa. Hata unaona kwamba Mungu anakuambia kwamba usipite hii barabara, lakini unajiforce kwa sababu macho ni kipofu. Kwa hivyo Paul anasema kwamba macho ya ndani yatiwe nuru. Endelea. Macho ya ndani yatiwe nuru.
mjue tumaini la
Mjue tumaini. Sisi tuko na tumaini, macho yetu yakiwa yametiwa nuru, tuko na tumaini. Ambia mwenzako tuko na tumaini. Mwambie uko na tumaini katika jina la Yesu. Mwambie kuwa na tumaini ya kwamba utakuwa na kwako. Mungu afungue macho uache kuona ukijenga ghorofa kubwa katika jina la Yesu. Mungu afungue macho uone ukiwa landlord. Praise the Lord. Mungu afungue macho. Tutakuwa na, nilisikia kijana mmoja akituambia hapa kwa mkesha ya kwamba amependa muziki yetu. Tutakuwa na hizo vyombo, drum set, guitar, wachezaji, mavyombo, bass, kila kitu. Bwana apewe sifa. Kikibodi kile kikubwa, na hata tutakuwa na studio. Ninajua unaangalia unasema ni wazimu. Ndio tutakuwa na studio, ndio wazimu imeacha. Tutakuwa na studio ya CFF Kiamumbi ya kurekodi music. Bwana apewe sifa. Na matangazo na vitu vingine tutakuwa nazo, kwa sababu macho yetu hayaone tu hapa. Ningetaka ufunguke macho, kwa sababu miaka 3 nikija hapa, wewe haukuwa katika picture. You never haukuwa katika picture. I never know ati kuna mtu kama wewe ataletwa kwa maisha yangu. But niliona umati mkubwa, niliona kanisa kubwa, na ndio sababu nilikuja. Bwana apewe sifa. I remember my over spiritual father aliniuliza tukiwa pale kwa kona, akiniuliza kwamba na hili kanisa utakuwa unalilipa namna gani? Maana aliona saa ingine ninaweza kumpea mzigo, ninaweza kumpigia simu nimwambie kumeumana, lakini nilimwambia Jehova aliyeniita ni mwaminifu, na niliona mbali, niliona mbali, sikuona watu, lakini niliona Mungu. Macho yangu yalifunguliwa. Bwana apewe sifa. Nikapiga hesabu hizi maelfu zote, mpaka ninaonanga saa hizi watu wakiwa wengi namna hivi, Hii rent ikiwa ndogo inawasumbua, ninashangaa kwa sababu that time I was alone, man solo. Hata mama kusimama na wewe hakuna, watoto wa kusimama na wewe hakuna. Najua nimesikia watu wengine wakisema kwamba mimi nilipofunguliwa huduma nilikuwa tuna mke wangu na watoto. Mimi nilikuwa alone. Bwana asifiwe. Nilikuwa alone. In my historia, hata wakati nitakuwa nikisonga mbele, nitakumbuka ya kwamba when I came here nilikuja peke yangu. Sikukuja na mtu wa keyboard, sikukuja na mwimbaji, nilikuwa mimi ndio mwimbaji, nilikuwa mimi ndio ninaongoza, nilikuwa mimi ndio treasurer, nilikuwa mimi ndio secretary, everything. And I remember wakati nilikuja, kijana mmoja alinifuata ambaye baadaye labda aligeuka kwa sababu ya mambo ya dunia. Alinifuata akasema kwamba mimi ninataka ukue nikuwe na wewe hapa, na mimi nikamwambia na mimi sitaki problem. Akaniambia enda kwa overseer umwambie nataka nikae hapa. Nikamwambia wewe enda umwambie mimi sitaki problem. Mimi nilipotuma si walinituma peke yangu. Kama walikuwa wanaona ya kwamba ninafaa kujituma na watu, so wangenipatia watu, lakini juu waliniachilia peke yangu, wacha niende. Bwana apewe sifa. And I remember kitu kimoja nikiachiliwa, waliniambia kwamba tutakuwa tunakutumia watu every Sunday. Kama ningetegemea kutumia watu wa Sunday, leo hii madhabahu ingekuwa haiko hapa. Maana watu walikuja Sunday ya kwanza, Sunday ya kwanza walikuja na tukaweka hata open air hapa. Na kukaa kuzuri, unajua hiyo joto, kukaa kuzuri. Hata hapo waliingia wakajaa, wakajaa, yaani unasikia kweli umeacha, lakini waliponiacha ni kama mtu akikufiwa. Unajua kama mtu hajazikwa uaminiki kama mtu ameenda. Sasa walipoenda nikajua, oh, kweli nimeachiliwa. Bwana asifiwe. Na walipoenda Sunday iliyofuata nikaona watu watatu ndio wamekuja, wametumwa. Na katika watu watatu waliotumwa, mmoja tena akakuja tena akakwamilia hapa. Akasema tena aendi, anataka kuserve kwa hii madhabahu. Bwana apewe sifa. So kutoka hapo Sunday ya tatu sikuona mtu. But nilifunguliwa macho. Nilikuwa ninaomba, ninaimbisha, ninafanya kila kitu, ninatangaza matangazo, morning glory ni mimi mwenyewe, asubuhi ni mimi ninafungua kanisa, macho yangu yalikuwa yamefunguliwa. Mimi sikuona kama mtu kama Jacinta kwa picture, sikuona Masi kwa picture, sikuona Winnie kwa picture, lakini nilifunguliwa macho. Mungu alifungua macho yangu. Na kila wakati nilikuwa ninaona kuna mahali ninaenda. Bwana apewe sifa. Hiyo ninaongea mambo ya miaka 3 sasa imeshalala. Haukuwa katika picture. Bwana apewe sifa. Hakuna mahali hata ulikuwa unasapia. Huyu wakati huo alikuwa anaenda Kayole. Kwa hivyo hata tungejua kama tutapatana. Bwana apewe sifa. Unaona kazi ya Mungu ni vizuri ufunguliwe macho. Bwana apewe sifa. Kuna wakati tulikuwa watoto, hakuna mtu angejua kwamba ningekuwa mtu mzima. Baba yangu na mama yangu hawangejua kwamba siku moja ati wamezaa mhubiri. Hawakujua. Hawakujua. Hii ni kitu ambayo hawakuelewa, lakini by the grace of God leo nimesimama kama mchungaji. Bwana asifiwe. Na si tu mimi nimesimama kama mchungaji, tumesimama kama mchungaji kwa nyumba moja, wachungaji kama watatu. Bwana apewe sifa. Na hii ni kitu ya kuonyesha kwamba wakati ambapo uko ndani ya Bwana, lazima uombe Mungu akufungue macho yako. Unaweza kuwa unapitia changamoto siku ya leo. Inawezekana kuwa hata kuwekelea mkate kwa meza ni tabu, lakini uombe Mungu akufungue macho. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Leo watu wanajipanganga. Hata tulikuwa tunaongea na Jacinta hapa, Mr. Jacinta hapa juzi, jana ama ni juzi. Akaniambia aliniambia nitumie msema. Aliniambia mwezi wa 8 ukiweka mission, watu hela za nini? Hela za school fees watu hawezi kutoa. Nilisikiza hiyo point. Unajua sometimes wakati mimi naongea na wewe na uniangaliage vizuri. Wakati mimi ninaongea na mtu mimi huanga na take point. Unajua tunaweza kuwa tunaongea nao unafikiri tunapiga story, lakini ndani yako kuna kitu unanisaidia. Bwana apewe sifa. Na nikaona kwamba kwa sababu ya macho ya kawaida mtu ataona kweli hii school fees nikigusa, hata mtu mwingine atakwambia wewe usikuwe mjinga kanisani, utoa school fees ya mtoto. Mpaka nikaona kweli, may God help us. Bwana asifiwe. Although nilikuwa ninapata point. Bwana apewe sifa. Wakati anasema kwamba hata yeye mwenyewe alikuwa anasema anaitanga vizuri, hela za shule hawezi kuzigusa. Nikasema Baba, kwa hivyo ni kusema hata kama nilala njaa, hela za shule siwezi patiwa, lakini Mungu ni mwaminifu. Bwana apewe sifa. Lakini ninakuombea Mungu akufungue macho. Praise the Lord. Mungu akufungue macho uone mbali. Unajua wakati unatumika na macho yako ya ndani imefungwa, ndio unaona kwamba Kila kitu ukipata hata unapima. Umewahi kuona mtu anapima chakula ndio ifike mahali fulani? Hata wageni wakikuja kwa nyumba anawapatia maji na story. Haleluya. Huku kwetu tuko salama, tumemwona Mungu. Testimony tunapatiwa mrefu na hakuna hata kikombe ya chai. Praise the Lord. Siku hizi watu ni wachoyo, si kama kitambo. Wakati wa kitambo sisi tulikuwa tunatembea hata tukiwa vijana, mnaweza hata kwa nyumba yenu mkule, mtoka hapo mwende kwa ile nyumba nyingine mkule. Siku hizi hata unaweza kuwa unacheza na mtu hapo nje, na hata mtu amengoja dakika kidogo, kumbe ameenda kujishughulikia. Sisi hatukuwa tunaona hiyo problem ati ya unga itaisha. Tulikuwa tunajua mahindi imesiagwa watu wakule. Kwa hivyo iisha wasiage unga ingine. We don't care. Na kuna wakati hata maji ilikuwa inaekelewa kwa jiko, mama hajapima maji, unakuta kwamba akiwa katikati unga imekataa kutoshea, anakwambia kimbia kwa nini? Enda ulete unga. Bwana asifiwe. Ninaomba kwamba tuishi na hiyo imani ya kwamba Mungu afungue macho yetu, tuache kukua connected sana na kukua secure. Unajua kuna mtu anakuwa secure. Anakuwa secure sana na watu. Hataki kujiachilia, anataka kwa sababu amefungwa. Na mtu mwingine anakaa na hisia za kwamba anarogwa. Akiona hata mtu akimwangalia ananiroga. Huyu ameanza kuniroga. Na hapana mtu ananiroga. Ni kwa sababu hujafunguliwa macho. May God open your eyes.
Amen.
Uone ile nguvu uko nayo. Uone ile mamlaka Mungu amekupatia. Bwana apewe sifa. Tuendelee msomaji, tusomee.
Mjue tumaini la mwito wake
Mjue tumaini. Ujue tumaini la mwito wake.
jinsi ilivyo.
Wacha nikwambie kitu kimoja. Lazima uelewe tumaini la mwito ambaye Mungu amekuitia. Praise the Lord. Pamoja na wewe kuumbwa kukuwa mama ama mwanamke, kuna tumaini la mwito ambao umeitiwa. Praise the Lord. Praise the Lord. Na ndio kwa sababu wamama wengi wakiingia katika ndoa, maana wengine hawajafunguliwa macho, anafikiria amekuja kwa ndoa tu kwa sababu ya kuzaa watoto. Nani alikwambia umekuja kwa sababu ya kuzaa watoto? You are more than kuzaa watoto. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Na watoto si lazima uzae. Hiyo ni kitu na unafaa kujua. Hiyo ni bonus kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu anaweza kuamua kupea bonus ama asikupatie. Bwana apewe sifa. Lakini Mungu akufungue macho uone wewe ni zaidi. Kwa nini umeletwa katika hii familia? Mbona umeletwa kwa hii boma? Praise the Lord. Hallelujah. Nataka macho yetu ya kiroho ya ndani yafunguliwe. Number 2, tuishi na tumaini. Tuishi na tumaini. Tusiishi na ile kitu ambaye tuko naye hapa. Tusiishi na ile kitu ambayo tunakaa naye hapa. Macho yafunguliwe. Tujione siku moja unaweza kuendesha gari lako mwenyewe. Bwana apewe sifa. Ama ujione siku moja ukiwa umeajiri watu. Ujione siku moja. Nilisikia Friday hapa tukisema Minister Joseph akisema kwamba atafungua, atakuwa na shule yake. It is good. Hata mimi nina hope ya kwamba miaka ambayo inakuja CFF itakuwa Kiamumbi CFF imejisimamia vizuri, tuko mpaka hata na shule. Praise the Lord. Tuko na vitu ambazo zinaweza kukulani kusaidia ministry. Tuko na mabasi ya kufanya ya kupeleka mission, kupeleka injili. Tuko na hema ya kwenda kufanya ma crusade. Tunaenda county to county. Leo nikikwambia mambo ya county to county hata unashangaa. Unashangaa wewe itawezekana namna gani? Tutakuwa tunaenda county to county, tunaenda Kakamega tunahubiri, tunaenda Busia, tunaenda Mombasa, tunaenda Nyahururu, tunatembea, tunaenda kila mahali. Kwa sababu macho yako yakifunguliwa, unajua macho yako yakifunguliwa, hautaona tu hapa, hautaona tu ile kitu ambayo unapitia. Hata katika hiyo kujigonga, ona Mungu katika hiyo kujigonga. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ona Mungu. Mnaona leo tunatumia beats, lakini kuna siku tutakuwa na wachezaji hata wanakaa kuna wale wanaongojea kwamba anaomba huyo mwenye hapa hapa achoke na huyo mwenye hapa hapa achoke. Bwana apewe sifa. Wewe unajua ukiwa na mtoto mmoja kwa nyumba ama wawili watakusumbua, lakini wakiwa watano, ukiweka chakula hapo au uiti ile ulikuwa unashinda ukisema baba kuja ukule, anaelewa akicheza cheza ile chakula ataikuta hapo. Hata watendakazi tunataka tukua nao wengi, wahubiri wengi, mwenye ataongoza ibada ya kwanza, mwenye ataongoza ibada ya pili. Na wewe hata unajua ukichelewa dakika moja utakuta mwingine ametekwa. Lakini wakati kuna watoto wachache anasema hata nikiingia saa 4 nitakuta tu mchungaji ameniongojea. Na ndio unakuta kama mchungaji akatoka hapo, baba, katika jina la Yesu. Hata ukiingia kama umechelewa anakuambia karibu sana ukuje utuhubirie. Hiyo wakati lazima tuiishe na tufunguliwe macho. Opportunity yenye Mungu amekupatia saa hizi, Take that opportunity very serious. Bwana apewe sifa. Take that opportunity. Waimbaji hao, unaona waimbaji hawa wako hapa, watakuwa wengi. Mpaka microphone ukichelewa dakika moja unakuta imechukuliwa na mwingine. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na ninajua sisi wote Mungu ametupatia vipawa tofauti. Unajua nilikuwa ninawaza juu ya Winnie vile asija amekaa kwa hii kanisa muda gani. Nikawa ninawaza na huyu dada hawezi kusimama hata mbele ya watu apatie watu neno. Bwana apewe sifa. Yaani hawezi kusimama tu, yaani kabisa ndani yake hawezi kusimama tu hata afungue Biblia tupatie neno. Praise the Lord. Unajua ni kwa sababu gani? Macho yangu inaona watumishi. Mimi ninaona watumishi. Kwanza hapa hatujapata washirika. Hatujapata washirika. Bwana apewe sifa. Ninaona watumishi, ninaona watu ambao wanataka kuwa kwa kazi. Kwa hivyo wewe unaweza kuwa unakaa unaona kwamba hakuna kitu mimi naweza kukufanya, lakini ndani yako Mungu anaona mtu mtumishi, anaona mtu mkubwa, anaona mama mkubwa. Wakati wakina Teresia na wengine wamepoa, tunataka wengine wachipuke. Tunataka Wateresia wa Kenya. Bwana apewe sifa. Tunataka wakina Beni ambaye akifanya watu wote kiwanja mzima. Praise the Lord. Kwani anointing ilienda wapi? Bwana anaweza pewe sifa. Yule mama aliyezaa Teresia alikuwa anaitwa nani? Yule mama alikuwa anaitwa nani? Catherine Kuma. Bwana apewe sifa. The power yule mama alikuwa nayo, kwa sababu hata hospitali mahali alikufia, even madaktari hawangeweza kustahimili. The presence ya Mungu ilikuwa pale. We need another wakina Catherine wa Kenya. Bwana apewe sifa. Si ati kukuwa tu mtu wa kawaida, ati ile kitu iko kwa mind yako ni kwamba ukuwe mkubwa, uoleke, uzae watoto. Wewe acha hiyo mchezo bwana. Haleluya. Nataka kufungua macho yako kwa sababu ninaona mahali umekwama. May God open your eyes katika jina la Yesu. Praise the Lord. Even hata wakati wewe unafanya kazi ndogo, katika hiyo kazi ndogo, ona Mungu ya kwamba unaweza kuajiri watu hata wewe katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Tunataka wakina Reinhard Bonnke. Kwani walikufa? Kama walikufa, kuna wengine Mungu awafufue katika jina la Yesu. Tunataka watu kama wahubiri kama wakina Oyedepo. Hatutapata wakina Oyedepo kwa Kenya ambayo wako na makanisa, mtu unahubiri na gari. Gari ndio unahubiri na unakaa kwa ndani na hivi na kwa sababu ibada inatoka hapo mpaka Dar es Salaam. Bwana apewe sifa. Kule ukisikia fellowship, mchungaji amepatiwa fellowship ni kama kanisa hii sita. Hiyo ndio inaitwa fellowship. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ni kanisa ni big. Mahali huko ambapo hata mshirika hauwezi kujua, mwenye anakujua ni pastor wa fellowship. Pastor hapa hawezi kukuelewa, lakini unajitanisha na hiyo madhabahu. Mungu akufungue hiyo macho, lakini kwa sababu unaona watu wanakuja, mtu anakuja leo anasema nitakuwa na nini, alafu anaenda. Kuna wakati tutafika mahali maombi ya kusema Baba tutumanie watu itaisha. Itaisha katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Verse number 9, na verse number ulikuwa umefika verse number
18.
Malizia.
Na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
Kwa hivyo ni kusema kwamba kuna utajiri ambaye imefichwa ambaye hatuwezi kuiona. Bwana apewe sifa. Watu wengine hata mkiona tumenyoroka namna hii, hatukuwa tumenyoroka, tulikuwa tumeinama. Mistari zilikuwa ni nyingi, mashida zilikuwa ni nyingi, nywele mpaka inakuwa nyeupe na hujafikisha mahali pa kukua nywele nyeupe. Praise the Lord. Mpaka watu walikuwa na kuna mama mmoja alikuwa ananiona huko Githurai 45. Alikuwa anasema alikuwa ananitengeneza mimi na baba yake, tunacheza na baba yake kwa over 50 mpaka nikaona kweli baba unihurumie. Hata mama kiroho aliniambia siku moja, akaniambia nilikuwa naona wewe ni kasa sana. Kumbe ni mdogo namna hivi. Praise the Lord. Lakini ndani yangu kulikuwa na huduma, kulikuwa na kitu ndani yangu. Licha hiyo mambo yote, nilikuwa ninaona Mungu. Bwana apewe sifa. Sikuwa ninaona kufeli. Na ndiposa leo niko hapa ninakuhubiria. Wacha uone kuna utajiri mkubwa ambaye inaweza toka ndani yako. Bwana apewe sifa. Mimi nataka kuzaa watoto kwa hii madhabahu ambao watakuwa wakina Kadri Mkuma, wana wengine na hao wakina Teresia na hao wakina yani wa mama ambaye akisimama kabla nifika kwa mkutano, yani nikikuja pale ninasikia kwamba yule mhudumu alikuwa na huduma CFF Kiamumbi, viwete kama 20 wametembea. Wheelchair ndio ninaonyesha ziko pale. Bwana apewe sifa. Unajua sometimes ukikuwa na watu ambao wako kwa macho yao imefikiwa na wanatumika, hata unasikianga vizuri. Yaani unafika kwa crusade, inafika kwa ibada kama hapa nakuta ibada tayari wagonjwa wa kansa wameponywa hata kama sijafika.
Na unaambiwa nani alikuwa na hudumu? Bwana apewe sifa. Ni minister fulani alikuwa na hudumu. Ni pastor fulani alikuwa na hudumu. Bwana apewe sifa. Hii Mungu ameponya watu, miujiza imetendeka. Lakini kwa sababu ya macho kufungwa macho, hauwezi ukaona kitu kama hicho. But mimi ninaona. Ninaona ndani yangu kuna maapostoli, kuna mabishop ndani yangu. Watatoka katika jina la Yesu. Si Mungu aliambia Abrahamu ya kwamba kwa viunoni mwako kutatoka mataifa makubwa. Ndani yangu kuna watu wakubwa. Kuna ma president, kuna mawakili, kuna ma CEO katika maishani mwangu. Kunao. Bwana apewe sifa. Lakini kama Mungu asipofungua macho yako, wewe uonange tu shida, uonange tu kung'ang'ana. Bwana apewe sifa. Wewe uone jambo nzuri. Unajua kuna watu hawaoni kitu kizuri. Hata ukimfanyia kitu kizuri, hakuna kusema asante. Every time anashinda kucomplain. Ukimpatia 1000 anasema I wish ungenipatia 2000. Umewahi kuona mtu amekuomba 1000 alafu umechomoa 10,000? Anajiangalia namna hiyo, unasikia anasema kwamba na nilikuwa nasema hivi, kama ungenikopesha 5, na alikuwa anaomba ngiri moja. Unajua unaweza kupatiwa 1000 ukiwa na akili na hiyo 1000 kupeleka mbali. Na unaweza kupatiwa milioni na una akili na bado urudi kuwa maskini. May you see future. Uone future ikuwa bright. Nilipoanzisha kanisa hili, nilianzisha bila pulpit, lakini nilikuwa ninasimama ninaona pulpit. Bwana apewe sifa. Haleluya. Saa ingine ni vizuri kukuwa na ujeuri wa kiroho, kuona kwamba wewe ni tajiri na usidunishwe na mtu. Ukienda mahali usidunishwe na mtu, usisukuma na mtu. Bwana apewe sifa. Mtu asikudunishe, asikupeleke kiwango cha chini na Mungu amekuinua. Basi namba 19 anasema namna gani?
Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu na za uweza wake.
Kuna utendakazi wa nguvu wa uwezo wake. Ukifunguka macho utaelewa uwezo wa Mungu ndani yako. John chapter 1 verse 12. Usiende kusoma wewe msomaji, wacha wengine waangalie. Inasema verse 12, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana. He give them power. Bwana apewe sifa. Tumepatiwa uwezo katika jina la Yesu. Ninashukuru sana kale katoto ka Winnie, na nilikuwa nataka kakuja mapema. Yaani mtoto ameanza kuona namna ya kufundisha Sunday school. Wakati ambapo Sunday school watoto wakati wanarandaranda hapa, anasumbuka anauliza. Yaani lazima tu wa mama ndio anaweza kufundisha Sunday school. Bwana apewe sifa. May God open your eyes. Unajua Mungu anaweza kutumia hata kapunda kadogo. Na Yesu kumbuka alipanda mwana punda. Hakupanda punda kwa sababu punda nayo iko na shida. Imebeba mizigo, inaelewa kila kitu. Punda macho yao imefungwa, lakini mwana punda hana mambo mengi. Bwana apewe sifa. Na mnaelewa ni baba mama ni nani? Alikuwa anaenda anatandika punda, anatandika punda. Kuna mahali inafika ya kwamba Mungu anaweza kutumia hata mtoto mdogo kusolve problem ambayo iko. Na wakati watu wazima wamefungwa macho. Bwana apewe sifa. Yesu akilisha wanaume 5,000 na wamama wakaundiwa. Na maana unasikia wanaume 5,000 walikuwa hapo, count wa mama mara 4. Double hiyo nao. Kwa sababu wamama na watoto, mama na mtoto hawezi kumtenganisha. Hata tunaona Mr. Jacinta kuna wake pale. Bwana apewe sifa. Mama na mtoto hawezi kumtenganisha. Wanakuanga na hapo. Kwa hivyo kama hapa na wawili, ameweka kwa beka. Niliona mama mwingine amechukua watoto, ameweka watoto ni wawili kwa sababu ana transport ya kupeleka kwa shule, ni wadogo. Anachukua beseni kubwa, anaweka huku, vitu zinatendeka. Anaweka kwa beseni, anaweka kwa kichwa. Na anawapeleka mpaka kwa shule. Yaani amefupisha transport. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo Yesu, tunaona Yesu akilisha wanaume 5,000. Ndani hapo ninaona wanawake walikuwa kama 15,000. Watoto huwezi kwa count. Na mtoto mdogo ndiye alileta suluhisho. Wakati watu wazima wanaanza kuulizana, sasa hapa tutatoa chakula wapi? Sasa hiyo pesa mchungaji ameitisha, tutaipata namna gani? Yaani yeye haelewi vile mashida tuko nayo. Sasa haelewi, ni sasa tu tulitoa. Ni juzi tu tulikuwa tunaitishwa religion. Tena tena tumeanza kuitishwa ingine. Kwani kanisa wanafikiria tunachimbanga pesa. Sikiza mtu ambaye amefuka. Kwanza ukisikia mtu akianza kuongea ati anafikiria tunachimbanga pesa, wewe umejiroga mwenyewe. Usitafute mchawi wa kula. Wewe umejiroga, wewe mwenyewe umejiwekea limitation. Kuna limitation tunajiwekea sisi wenyewe. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Unajua mimi najiona niko kwa stadium. Mimi najiona nikihubiria marais 50 wakikaa chini yangu. Nikiwaambia president wote kneel down. In the name of Jesus, bodyguard wao. Lakini wewe kwa sababu unaniona hapa hivi hivi, unajua unaangalia unaona kwamba unafikiria bangi, niliwaambia sikuwahi kuvuta bangi. Kwa hivyo ni kiroho niko sawa.
Maana kama ningevuta bangi mngesema ya kwamba msokoto mmoja inakaa miaka 7. Kwa hivyo itaisha. Praise the Lord. Bali si kuivuta. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo macho yetu ya kiroho yafunguliwe, tuone utajiri, tuone mambo makubwa. 19 inasema namna gani? Tuendelee 19.
20.
20.
Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho.
Amen. Bwana asifiwe. Lazima ujue kwamba hata wewe kama uko chini utafufuka katika jina la Yesu. Haleluya. Ninaongea na mtu hata hakuna kitu kwa mfuko. Praise the Lord. Ninaongea na mtu ako na madeni. Ninaongea na mtu hata kwao baskeli haijawahi kusimamishwa. Kama kuna baskeli isimamishwa kwenye ni wheelbarrow. Bwana apewe sifa. Ninaongea na mtu kwenye hakuna gate, hata gate ya gari kutengenezwa. Maana hakuna hope. Watu hawakufunguliwa macho. Kuna watu na nikukwambia ukijenga nyumba, jenga mpaka mahali pa ndege. Jenga mpaka mahali pa ndege. Ikiwezekana weka plani mpaka ya ndege. Kwa sababu hujui kama Mungu atakupatia helikopta kesho. Si Mungu ndio hupeana vitu. Hata mimi mnaweza amka siku moja mkituona tu tukiwa hapa msikie niwaambie kwamba hiyo gari unaona imesimama hapo nje ni yangu. Utashangaa. Najua hata wengine wataanza kusema ai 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 ai, ametoa pesa bwana. Wengine wanaanza kupiga hesabu ya sadaka. Ni sadaka, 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 tight, tight, tight. Unakuta kwamba hata apate hesabu kwa sababu macho yake yamefungwa. May God open your eyes in Jesus name. Ya kwamba ile nguvu aliyofufua Yesu katika wafu inaweza kukufufua hata wewe kiuchumi. Praise the Lord. Inaweza kukufufua kihuduma. Inaweza kufanya uende mbali katika jina la Yesu. Ndiposa nilikuwa naambia waombezi kwa hii madhabahu, omba maombi ya kijeshi. Omba maombi ya kijeshi. Si ile maombi ya polisi, maombi ya polisi ya kwamba mwingine ako mkali, mwingine anauliza kuna kitu kidogo, kuna kitu kidogo. Kuna mambo kwamba kitu kidogo, tunaomba kitu kikubwa. But wewe hakuna mambo ya kitu kidogo, tunaomba kitu kikubwa. Utajiri uko ndani yetu. Bwana apewe sifa. Ndani yako kuna utajiri, ndani yako kuna potiki kubwa. Hiyo maono yenye uko nayo, Mungu afungue macho yako. Bwana apewe sifa. Kama vile alifungua macho ya Bartimayo. Nataka nisema kwamba kuna point 60 ambaye ni ya kufungua macho. But hatuwezi kutaja zote, tutataja mbili tatu kwa sababu hatuwezi kuzitaja zote. Number 1 ni maombi. Father Lord, we thank you because you are the God who Bwana apewe sifa. Haleluya. Ya kwamba jambo la kwanza ni maombi ya kushukuru. Maombi ya kushukuru Mungu inafanya kwamba Mungu afungue vitu ambavyo viko hidden, vimefungwa. Ukiangalia kwenye kitabu cha Daniel chapter 2 verse 22, uliona Danieli alifunguliwa macho. Naomba Mungu afungue watu macho kwa hii madhabahu katika jina la Yesu. Mungu afungue macho. Daniel chapter 2 verse 22. Hidden things. Ya kwamba wakati unashukuru Mungu kuna hidden things ambazo zitafunguliwa ndani yako katika jina la Yesu. Tusomee. Deeper. Kwanza ni hidden things ambazo ni very deeper.
Yeye hufunua mambo ya fumbo.
Yeye, endelea.
Yeye hufunua mambo ya
Yeye hufunua mambo ya fumbo, mambo ya siri
na ya siri, huyajua yaliyo gizani,
na ya siri, huyajua yaliyo gizani,
na nuru hukaa kwake.
Na nuru hukaa kwake. Nataka nikwambie, macho yako yakifunguliwa, hata mambo ya giza utayaelewa katika jina la Yesu. Maana kuna Mungu ambaye anafungua mambo hata yaliyofichwa katika siri katika jina la Yesu. Praise the Lord. Kuna Mungu anajua hata mpaka hesabu ya nywele yako. Praise the Lord. Kwa hiyo wakati unamshukuru unamwambia Bwana, thank you Jesus. God, I thank you. Macho yako yanaanza kufunguka. May God open your eyes this morning in the name of Jesus Christ. So uone hata mambo ya siri, uone hata utajiri wa siri. Kwenye Isaya tunaambiwa kwamba kuna utajiri ambaye ni wa siri ambaye imefichika. May God open your eyes in Jesus' mighty name. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Ya kwamba Mungu ukimwomba na kumshukuru atafungua macho mambo ya siri ambayo hauyaelewi. Number 2, receive the grace to grow in the spiritual knowledge and discernment. Colossians chapter 1 verse number 19.
Tunahitaji kufunguliwa macho ya neema na pia tuwe na kitu inaitwa discernment, kufunguliwa macho ya kiroho, ya kwamba hata devil worship akiingia hapa, umesha notice, umeelewa ni devil worship. Rama shaka. Bwana apewe sifa. Lakini devil worship anakuja anakaa na wewe mpaka anashughulikia watu kwa ibada na hakuna hata mtu ana notice. Watoto ndio wanashinda wakilia kwa kanisa, we, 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 we. Watu wakitoka toka nje, wanatoka toka nje kila saa. Maana kuna shetani ameingia na hakuna mtu wa discernment. Divine amekuja, hakuna mtu wa discernment. Bwana apewe sifa. Amestahili mko kwa kanisa hapa, mimi si yuko. Ati saa ile si yuko ndio mtu anatoa unabii. Bwana atoa unabii kama niko. Ati saa ile si yuko ndio anasema, hapa kuna wanafiki. Wanafiki gani? Wewe ndio mnafiki. Mbona utoaji hiyo unabii kama mchungaji hapo? Bwana apewe sifa. Haleluya. Lazima kuwe na roho ya discernment. Alafu anawaforce tushikane mikono. Hatushikane mikono. Hiyo si roho ya Mungu. Kwa nini kutoa mchungaji akiwa? Bwana apewe sifa. Don't be fool. Usiwe mpumbavu, mjinga kabisa. Kiroho. Usiwe mchungaji, yaani mtu ambaye amekuwa mjinga, amefungwa mpaka macho ya kiroho. Colossians chapter 1 verse 9. Inasemaje?
Verse 9.
Yes.
Kwa sababu hiyo, sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi
Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi
na dua kwa ajili yenu,
na dua kwa ajili yenu,
ili mjazwe maarifa
ili mjazwe maarifa Na kuna watu lazima wajazwe maarifa mahali hapa katika jina la Yesu.
ya mapenzi yake.
Maana kwa sababu una maarifa ndio unapiga kazi ya Bwana. May God open your eyes. Jazwa maarifa ya kiroho. Funguliwa macho katika jina la Yesu. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tumetoa kadi, siko hapa. Na ni minister Jacinta alikuwa ananiambia hiyo kadi kila mtu, na mimi ninaungana naye including mpaka mimi mwenye anapatiwa hiyo kadi, kwa sababu aliyetuprintia alituprintia vibaya, lakini tumetoa kidogo, tutatoa hizo zingine. Hiyo kadi ukienda naye iko na watu 10. Watu 10 ukichangisha 500 500 ni pesa ngapi? 5,000, si ndio? Urudie ingine. Na tumeanza mapema. Fundraising ni miezi 3 kutoka sasa. Hiyo ni miezi mingi sana. Na utakuta mtu mwingine siku ya harambee, hiyo siku ya fundraising amekuja mikono mitupu kama stranger. Hata anawaangalia mpaka mnashindwa ni kama ni kitu kigeni amekisikia siku hiyo. Kwa sababu hauna maarifa. Funguliwa ukuwe na maarifa katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Unajua there is things ambazo kuna mambo ambayo lazima uyabebe na uzito ndani yako ndio yafanikiwe katika jina la Yesu. Kwa hivyo anasema hatuache kufanya dua, hatuache kufanya maombi, so that mkuwe na ufunuo na mkuwe na ufahamu. Kitu kingine kinafanya watu wengi wanaangamia ni kwa sababu hawana ufahamu wa macho wa kiroho. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hata wengine hawaelewi hiyo discernment, hawaelewi sauti ya Mungu. Ndio unaona kwamba Samuel alikuwa anakimbia kwa Eli. Alikuwa anaenda kwa watoto wa Eli. Angeenda kwa watoto wa Eli kwa sababu walikuwa walevi. Kwanza wakitumia pesa yake vibaya, wakienda kutumia kwa wanawake. Kwa hivyo hakuna kitu wangejua. Alikuwa anakimbia kwa Eli. Lazima ujue ni nani amefunguliwa macho ya kiroho. Anaweza kufumbua. Si kila mtu unampelekea mambo zako. Bwana apewe sifa. Haleluya. Unabii yote ambayo inatolewa kama mchungaji hayuko kwa kanisa na huyo mtu anakuanga hapo na atoangi unabii. Hiyo unabii hatukubaliani nayo. Kwa nini unatoa wakati pastor hayuko? Ndio unatisha watu. Hey, Bwana anasema hapa kuna watu wamejificha, wanapanga hata kukuru, na ni uongo mtupu. Utatuuzia roho ya uoga katika jina la Yesu. Utatuuzia. Bwana apewe sifa. Mbona uongeange pastor akiwa ndio apime hiyo roho kama ni ya Mungu. Bwana apewe sifa. Niliwaambia hata laini ya Mungu, mtu akona laini ya Mungu kilia. Ukisikia mtu akisema anajinyosa nyosha hapo, hiyo si roho ya Mungu. The Spirit of God ikikuja ndani yako, utaongea haraka. Ukiona mtu anasita sita, roho inanyongaka mtu. Roho inyongaki mtu. Na hii unanyonga ni nini? Hii ni mapepo. Na huwezi kutuletea udivina kwa madhabahu. Na watu wanafanyiwa wanatolewa udivina kwa sababu people hawaelewi. Na tena kuna mwingine anaweza kutoa unabii kulingana akiangalia shida yako vile huko. Mungu anasema, ninaona hapa bila Jacinta hapa tuna nguo moja, Bwana atakupatia nguo nyingi. Unajua lazima tupime hiyo unabii tuangalie kama ni unabii kutoka kwa Mungu. We must test the spirit. Isikuwe ni kuwa umeenda kusorola kwake, umeona vile kumekaa alafu tunakuja kutolea unabii hapa. Lazima tucheck. Bwana apewe sifa.
Tutawacheki. Tutafanya nini? Tutawacheki. Kwa hivyo hata wewe lazima mtu akupatie spirit ya kucheki. Mtu asikuja hapa mchungaji hayuko aharibu madhabahu na nyinyi mko hapa mnashangilia. Alafu ukikuja hapa unakuta watu wote wamelala, hakuna mtu anajielewa because macho yao imefungwa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na ndiposa hata kwa fellowship ama wapi, kama mtu si mshirika wa kanisa hili, hakuna mtu tunaruhusu aende ahubiri kwa fellowship mahali na sisi hatumjui. Ati akienda kuchanganya watu huko, tunajuaje? Na wengine hata wana design. Kwanza asema kwamba ninasikia ufunuo, Mungu ameniona ya kwamba wadada watoe nguo zote waache kupakwa mafuta hapa kwa ushirika hapa. Na kwa sababu mmesikia, kwanza ukishaambiwa ni Roho amenena, wewe kwa sababu una discernment na uelewe hata Roho ya Mungu ananena namna gani, umeanza kujitayarisha. Baba, katika jina la Yesu hata ninateremka. Kwanza nikwambie kitu kimoja. You must grow in Jesus' mighty name. Na wadada mnatuangushanga sana. Sijui kwa nini mnatuangushanga wadada. Na vile mmesoma mnatuangusha. Hakuna ndugu anaweza kutoa nguo hivyo hivyo. Wadada. Na vile tunakuona ukiwa na wisdom. Eh? Yaani hata unakaa karibu na pastor hata unatoa nguo. Hata roho amenena. Na wewe japo na pastor akiambia watu. Hai. Bwana asifiwe. Sisi niliwaambia kuna mhubiri wahubiri walienda mahali kufufua mtu. Na mtu amekaa kwa friji one week. Wakajaribu, wakajaribu, wakajaribu. Wakaona na watu wamesimama na panga, msipofufua tunawakatakata. Mhubiri mtu mmoja, sitaki kusema hiyo story sana, mtu mmoja ndiye alitoka akapigia mwingine simu akamuuliza, mtu akiwa amekufa one week na amewekwa kwa friji, huyo anafanywa namna gani? Kaambia sababu umejaribu na amekataa. Ndiye alitoka kuja hapa akasema, nani akaiteuka? Msinisumbue, nimepumzika, ni mimi nilimpumzisha. Na watu waliamini ni Mungu. Bwana asifiwe. Mtu mwingine anataka kuja kuniambia, "Pastor, kwa hivyo tunasikia kasi unabii, kuna unabii. Kama umefunguliwa utajua." Bwana asifiwe. Msinisumbue. Ni mimi nimepumzisha ndugu, kwa nini mnanisumbua mnataka kuniamsha? Ndio watu wakatulia. Hata wahubiri wakanyorozwa hapo. Na ni vizuri kutembea na watu pia wako na wisdom. Maana huyo jamaa alisaidia, alikuwa mtu wa Mungu. Angekatwa hapo. Maana mtumishi wa Mungu amesweat, amesweat, amesweat. Ndio ndugu akaangalia akaona hapa tunashughulikia. Alifunga macho mara moja akasema, "Hii ni mimi Mungu. Nimepumzika. Na sitaki mmwamshe tena, wacha akae." Ndio watu wakatulia. Sasa kusema ukweli, huyo ndugu alikuja akauliza, Roho alisema, akasema hakuna roho alinena. Pale ilikuwa ni kujitetea. Lakini wale ambao wamefunguliwa macho waliamini Roho amenena. Oh my God. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kutoka leo utaanza kupima unabii na sauti ya Mungu, utaanza kupima. Mtu asikuja hapa atustua hapa. Aanze kujalia hapa kama mbuzi mena, unasema ati ni unabii. Unabii gani? Pima. Alirudi akaulizwa na ni kweli, ni ndugu alinena, akasema Roho gani alinena? Pale tungeuawa. Nilitumia wisdom. Hallelujah. Praise the Lord. Kwa hivyo lazima tuombe, tuwe na dua ya kuomba ufahamu ikuje juu yetu katika jina la Yesu. Hiyo ni mmojawapo ya kufunguliwa macho. Jambo lingine ni kwamba okay. Kuna kitu inaitwa let the anointing break yoke of blindness. Lazima turuhusu mafuta, tuombe mafuta ya Mungu ikuje juu yetu, iondoe upofu ndani yetu. Na hiyo tutaisoma katika Isaiah 10:27 ambaye inasema kwamba anointing. Kwa hivyo ni vizuri pia ulilie mafuta ya Mungu ya kufungua macho, hii upofu itoke katika jina la Yesu. Ufikiriange vizuri, iishe in Jesus name. Bwana asifiwe. Haleluya. Na haya maneno ninawafundisha, mkiyafuatilia mtaona Mungu, mkono wa Mungu kwa maisha yenu katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana apewe sifa. Wewe msichana, baada ya ibada unione, tuongee na wewe, kwa sababu nimeona Mungu amefungua macho yako. Kama uko na mzigo ya kuangalia kwamba watoto wetu wanateseka hapa, may God bless you. Unione baada ya ibada tuongee na wewe na tupangane kutoka Sunday. Kuna Sunday school wako hapa, ule ni Sunday school na wengine watatu wanne, utaanzisha tu hapo. Usijali. Wewe ndio Mungu amefungua macho.
Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Tuangalie kwenye kitabu cha Isaiah 10:27, mtu atusomee. Ya kwamba anointing, kuna anointing ya kuondoa blindness. Break every yoke of blindness. Kuna watu wamefungwa macho yao. May God open your eyes in the name of Jesus Christ. Inasema namna gani? Tusomee.
Tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wako utaondoka mabegani na nira yako na nira yake shingoni mwako,
Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wako itaondoka mabegani na nira yako na nira yake shingoni mwako,
nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Kwa hiyo kuna watu wako na mizigo wamebebana, ni kwa sababu macho yao imefungwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na haoni kama ni mzigo wako nayo. Huyu ni mzigo. Hauwezi kuona kwamba hata huyu mtu unajua unaweza kutembea na mtu na akuwe mzigo kwako. Akuwe burden. Yes, unaweza kutembea na mtu akuwe na mzigo ubebe, lakini uchoki. Unakaa kama mama mmoja alipatiwa lift wa kule kwetu Ushago, na alikuwa amebeba nyungu kwa mgongo. Bwana apewe sifa. Badala ya kuweka nyungu chini, amekaa na nyungu namna hivi kwa gari. Anatolewa ikiwekwa chini, anarudisha kwa kichwa. Huyo ni mtu ako blindness. May God open your eyes in Jesus' mighty name. Bwana apewe sifa. Mimi nikiona hata wamama wako hapa wengi ninafurahia kwa sababu injili ya Yesu ilikuwa na wamama wengi. Wamama oye. Bwana asifiwe. Mkutano wa Kristo wamama ndio walikuwa wanafuata wengi. Unajua wamama na watoto hawakosangi. Wazee kama bado wanakupimilia kama uko na roho, wamama wamechukua watoto. Kwanza ufanye muujiza mmoja wasikia kwamba mikate zinapatikana kwa CFF Kiamumbi. Utaona wamejaa. Wamejaa hapa. Hata hatuhitaji kipaza. Kwani wakati wa Yesu kulikuwa na wakati wa kutuma flyer. Kuweka kulikuwa. Na si Biblia inasema walikuwa wanafuata mpaka saa nyingine anawahurumia. Maana unaona mama kutoka 6 vile aliamka na watoto wote amefuata mpaka Yesu anafika, maana anaona kwamba saa imefika kwamba watu hao wafunguliwe katika jina la Yesu. Anointing. Kwa hivyo ni vizuri uombe Mungu akupe mafuta ya kuvunja upofu wote katika maishani mwako katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Ehe. Namba okay, utaziandika ndio utaziandika. Jambo lingine ni kwamba Lord show me greatness, mighty things I did not know. Jeremiah 33 verse number 3. Wakati unafunguliwa macho, kuna things, vitu vikubwa utaanza kuviona. May God open your eyes, uanze kuona vitu vikubwa even in this service in the name of Jesus Christ. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Mordekai alikuwa gateman, lakini ni gateman ambaye amefunguliwa macho, mtu ambaye anaelewa kenye anafanya. Hapo kwa gate, lakini anajua mahali anaenda. Praise the Lord. Ndio sababu hakuungana na wale watu walikuwa against na mfalme, maana macho yake ilikuwa hivyo. Alikuwa amejua siku moja nitatolewa hapo kwa gate, nitapanda juu ya farasi. Mungu afungue macho yako katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Si Sunday, Friday tulikuwa tunaambia watu hapa wakati wa kina Minister Jacinta na wengine wako hapa wanaelewa. Wamama walikuwa wanaosha, wanachoma nywele na nini na mkebe ya makaa. Makaa inawekwa pale ndani. Sijui ni nini walikuwa wanaweka, kwa sababu nilikuwa naona moshi inatoka kubwa kama bora ya kuweka nini ya kuchoma miwa. Mafuta. So ilikuwa inaweka namna hiyo, unaona moshi inatoka inaenda. Na hiyo nywele inachomwa ikichana kichana. Alafu ikitoka pale, hauwezi kuelewa ya kwamba ilikuwa inachomwa na moto. Mafuta ya Kimbo. Na ni Kimbo, mafuta ya Kimbo ya kupika nini? Mboga. Na ingine ilikuwa inaitwa nchomo. Bwana apewe sifa. Tunaelewa hiyo mafuta ilikuwa ni mafuta mazuri sana. Hiyo cowboy tulikuwa tunajipaka. Na hizi iweze kutufuata. Haiwezi kutufuata. Tulikuwa tunang'ara ng'ara. Kunyolewa tulikuwa tunanyolewa na makasi, hata hakukuwa na kinyozi. Ukienda kwa shule kama kichwa yako nywele yako hujanyolewa unapigwa msalaba katikati. Kama kijana unasikia unapigwa msalaba hapo. Wewe wakati wote uko na nywele unapigwa msalaba hapo, unakuja nyumbani, alafu ukikuja nyumbani hakuna makasi, ni wembe inawekwa. Sabuni inapakwa, unafuta hiyo, unakaa kama kipara mpaka jua ikiwaka namna hivi ni kama unakaa kama shilingi, unashai. Bwana apewe sifa. Tulikuwa tunacheza mpira ya nini ya makaratasi. Na njikas wengine, njikas ilikuwa imekula miguu mpaka mguu inakaa namna hivi, hujui kama mguu itajaribu kunyoroka. Ama kwenye Nyahururu hakukuwa na njikas. Zilikuwa nyingi na zingine inaitwa chawa. Haikukuma kama uliumwa na chawa inua mkono juu. Ya, ilituuma, tulitembea nayo.
Hawa Gen Z wanatusumbua hapa ati Gen Z, Gen Z, hawaelewi kitu. Nyinyi hamuelewi vitu bwana. May God open your eyes in Jesus mighty name.
Amen.
Na ugonjwa mwingine ilikuwa inaitwa upele. Upele inatushika, unajikuna mpaka unatafuta ile kitu ya mahindi. Kwa sababu mkono haiwezi kufika upande hii. Nani alishikwa na upele hapa? Inua mkono juu. Tuko wawili peke yake tulishikwa. Mimi nilishikwa, tulishikwa karibu kwa nyumba yetu sisi wote. Unakuta ikiingia kwa nyumba ilikuwa inashika mpaka mama. Ikishika mama, baba, watoto wote. Inashika mpaka mama kwa matiti yote inashika kila mahali. Haikuwa na mali ya ishiki. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tukakuja na njaa nyingine ilikuwa inaitwa sabalala. Yaani unanawa mara moja. Wewe, tumetoka mbali. Tumetoka mbali. May God open your eyes in Jesus name.
Amen.
Bwana apewe sifa. Mahindi ilikuwa unatoka hapa unaenda kutafuta unga kama kutoka hapa kama Allsops. Na hujui kama utapata. Sasa ilikuwa inapatikana ni chapati. Chapati tulikuwa tunakula chapati si mchezo. Bwana apewe sifa. Na hizo chapati tamu. Hizo za siku hizi hata unakula mbili unasikia hutaki kukula chapati. Sijui ni unga wameharibu ama namna gani. Lakini hivyo ndivyo kulivyo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Na wewe Mungu afungue macho. Sasa nani angejua mtu ameumwa na chawa? Mtu ameumwa na nzikasi. Nakumbuka ilikuwa inakushika mpaka saa ingine ukienda nao kwa shule, badala wa kutoa wanaitoboa, alafu wanachukua maji ya magonge wanaweka hapo ndani. Nakwambia unatoka hapo ukilia. Au utarudia kuacha, ikiingia unatoa mwenyewe. Maana ukikumbuka si ati unatolewa, ni kutobolewa inatobolewa. Alafu umeshikwa na watoto. Watoto wamekushika, si ati kwamba unabembelezwa, alafu inatobolewa na mwalimu amesimama hapo. Maji ya magonge na gonga gonga na hivi na mwago hapo. Nakwambia ukipata jikas utatoa mwenyewe. Hautangoja tena iende tolewe kwa shule. Bwana apewe sifa. Wakati tuko na uniform moja, lakini some of us ambao walikuwa na uniform moja, leo ni watu Mungu amewainua wameenda mbali. Mungu afungue macho yako katika jina la Yesu.
Amen.
Praise the Lord. Unarudi nyumbani saa 7 unakuta hakuna kitu ya kukula. Hata uji yenyewe hakuna. Unakaa hapo unaangalia hakuna hali, unarudi kwa shule. Hallelujah.
Amen.
There is a time tulikuwa tunatoka kwa shule, badala uende nyumbani unaenda kupata kwa mapera, unakula mapera, alafu unarudi kwa shule. Mungu akufungue macho. Na wewe unatusumbua hapa. Gen Z, msikize vizuri. Hapa mnasikia. Hata ukauliza chawa. Uliza hata mtoto wa Mr. Jacinta chawa. Hajui chawa ni nini. Haelewi. Wewe unajua chawa? Umewahi kuiona? Tuliumwa na hizo vitu. Tuliumwa na hizo vitu. Umelala usiku inakuuma. Na kunguni. Unakuta nyumba kunguni imejaa. Kitanda kunguni imejaa, kwa matandiko kunguni imejaa, kila mahali kunguni. Inawauma tu na mnaendelea na mnaendelea mbele. Unachikuna asubuhi na Mungu anaenda shule. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nakumbuka tulikuwa tunaoga jioni kwa sababu asubuhi maji ni baridi. Na hakuna time ya kuoga maji. Sasa ukiamka asubuhi unaamka tu kama unanawa uso. Basi. Praise the Lord. May God open your eyes. Si ni vizuri Mungu akufungue macho. Kwa hivyo unaweza kuona mahali tunaenda. Unaweza kuona CFF itakuwa kubwa. Bwana apewe sifa. Unaweza kuona kwamba tutakuwa na hiyo mashule tunaongea. Unaweza kuona katikati yetu kuna ma-CEO. Bwana apewe sifa. Unaweza kuona hapa kuna madirector. Hallelujah. Na tutakuwa na TV ya CFF Kiamumbi.
Amen.
Praise the Lord. Hallelujah. Itakuwa katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana apewe sifa. Lakini kwa sababu mtu anaweza kukua hana macho ya kawaida, ako na macho ya kawaida, hata tukisema mambo anasema ai, kama renti peke yake ndio ni shida. TV ndio watafikia, tutafikia.
Amen.
Unajua niliona commander, niliona Apostle Ng'ang'a. Injili alikuwa anahubiri 1996 hapo. Na nini trouser tungine tule tulikuwa inaitwa ile inaitwa suspender. Na ni mwembamba, anasema kesho nimeona nikienda Amerika. Na haendi, lakini sila anaendanga. May God open your eyes in Jesus mighty name. Bwana asifiwe. Wengine hata mkiona hapa tumenyamaza, ndani yetu kuna mambo makubwa. Ni vile hatuwezi kuyatoa yote, lakini kuna mambo makubwa. Ambia neighbor kuna mambo makubwa. Mwambie ndani yako kuna mambo makubwa katika jina la Yesu. Mwambie ndani yako kuna generation ambayo imebarikiwa. In the name of Jesus Christ. Mimi nilivaa kiatu nikiwa na 16 years. Na ni sandal. Si kiatu ya maana, sandal. Na ni ya kuomba. Alafu sandal yenyewe ikutoshei. Na unajua sandal, zile sandal zetu hauwezi kutembea nazo wakati wa jua. Maana inakuchoma. So unaitoa Unatembea na miguu, mkifika mahali mnaenda ugeni, ukifika hapo mlango unavaa. Haleluya! Na leo kiatu inashindana kwa mguu. Ah, si Mungu ni mzuri katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hapo ndio nilivalia kiatu yangu ya kwanza, sanda. Na ilikuwa ni ya kuomba kwa neighbor. Bwana pesi. Na unaambiwa uiangalie vizuri isiharibike. Na ni sanda. Kumbuka ni sanda. Jua ikiwaka hivi unaitoa. Kwanza ilikuwa inaosha miguu. Unaona mtu anafanya fanya miguu. Mungu afungue macho yako katika jina la Yesu. Praise the Lord. Ehe. Jambo lingine nataka tuangalie. Hidden traps. Trap and scatter of the enemy. Mungu akifungua macho yako, hata zile trap ambazo ni za adui, Mungu atazi expose. Luke chapter 8 verse number 17. Luke chapter 8 verse number 17. Sorry, tukimbizana kidogo na masaa.
Kwa maana hakuna neno lililositirika
Kwa maana hakuna neno lililositirika
ambalo halitafunuliwa.
ambalo halitafunuliwa. Na acha nikwambie, ukiwa na macho ya ndani, macho ya siri, hata mambo yaliyofichika utayajua katika jina la Yesu. Praise the Lord. Hii mambo ya kushinda saa zote, shetani nitakusema, shetani nitakupiga, shetani nitakusema. Lazima ufike mahali hata ukuwe mkubwa, umwambie hata leo hata sina haja ya wewe kusema na sana wewe. Wacha nikaa hapa utulie. Wacha nikaa nitulie. Bwana asifiwe. Mungu akifungua macho yako ya kiroho hata leo unaweza kuwa na kikao na Mungu leo. Unachukua kitu unawekea Mungu hapo, unamwambia ukae hapa, nataka tusemezane leo. Lakini juu unaanga macho ya kiroho, hata ukinipata nikisemezana peke yangu hapo utaanza kusema haya, na huyu ameanza kuharibika. Na aongee na mtu. Ninaongea na Mungu. I am see. Mimi ninamuona katika ulimwengu wa kiroho. Nikiongea mambo ya mamilioni ninayaona kwa macho ninayaona. Hii madhabahu mnayaona ya kwamba hii madhabahu itaenda, watu wengi watakuja hapa na vitu mingi zitaletwa hapa. Hata kuna watu watatoa magari zao kwa hii madhabahu. Watatoa magari. Unajua wakati huduma nilifungua hapa, nililetewa hapa mitungi ya gas isiyokuwa chini ya 20. Mpaka nikashindwa, kwani ni anointing ya gas niko nayo ama namna gani? Nikienda hata mahali kuhubiri wananiletea mtungi ya gas. Sikudanganyi. Na kuna mahali nilienda kuhubiri Kitheka huko. Nikaona nimeletewa mtungi ya gas. Na nilizibeba. Hapa nikikuja kuna mama alitoka Murang'a kukuja hapa kuombewa. Familia yake ilikuwa hapa. Wakaleta mtungi ya gas. Bwana apewe sifa. So ninataka nikwambie kwamba kuna vitu Mungu atafanya. Kwetu hatukuwahi kupika na gasi, kwanza tulikuwa tunatumia koroboi. Lakini sasa Mungu ametuinua, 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 ametuinua. Hiyo mitungi ya gasi nililetewa hapa mpaka zikajaa. Mpaka hata saa ingine niko kwa ibada ya lunch hour peke yangu, ninaona mtu anakuja na mtungi, namuuliza ni ya nini? Nimeleta kama dhabihu. Bwana apewe sifa. I don't say sisemi stories za jamba, ninakwambia reality. Na hiyo ni kidogo tu wewe uone. Nilikuwa kwa ushirika siku moja, nikasikia nabii amesema, na nikasema nabii lazima tuipime. Mtumishi wa Mungu, Mungu anasema atakuvalisha. Nikasikiza kweli ya kuvalisha kuvalisha lazima mtu akuwe na pesa. Unaweza valishaje kama una pesa? Na sasa niko na suti moja. Bwana apewe sifa. Mungu afungue macho yako. Praise the Lord. Kwa hivyo Biblia imesema namna gani? 17 hiyo. 8:17.
Kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana na kutokea wazi.
Yes. Amen. Jambo lingine, refuse confusion katika maishani mwako. First Corinthians chapter 14 verse number 33. Wakati uko na macho ya kiroho, hata confusion ikikuja utaelewa. Hata mtu akikuja hapa kwa madhabahu hata kuchanganyikiwa, utajua hiyo ni confusion katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Lakini mtu ambaye hajafunguliwa macho, hata mtu akikuja hapa akifanya vitu, unajua si vizuri mtu akuja hapa aanze kutoa DJ, sijui wanasemanga nani? Wanasemanga rithima. Wacha nikwambie hizo vitu kukuja kufanyia kwa madhabahu ya Mungu, rithima sijui nini, ati sijui DJ. Hiyo si vitu mzuri kwa madhabahu. Lazima tuelewe huyo sasa si wa Mungu, anataka kutupeleka katika dunia nyingine. Na nyinyi kwa sababu hamuelewi unapiga makofi. DJ hapo hakuna hapo kitu hapo. Hiyo ni kutupeleka tunapoteza. Kwa hivyo confusion tunakataa kwa madhabahu. That was hata prayer ukianza kuombesha, tunaweka masikio yetu tunasikiza.
Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ukiona mtu ameanza hapa kusema rika kaka rika anatafuta laini, anaanza kuzunguka. Mtu ambaye ako na spirit ya Mungu anatoa unabii, anatetemekanga hivi, anatetemeka. Lakini huyo kwanza kuzunguka hivi, alafu baadaye unatutolea mgeni macho. Wewe hiyo mapepo wewe kuleta hasara kwa kanisa tumeikataa katika jina la Yesu. Kwa hivyo tumekataa. Kwanza ukiona mtu ameanza kuleta instruction, anatoka kule anakimbia hapa kwa madhabahu. Mnitafutie bakora ya nini ya Masai mniweke hapa. The deal now rudeness. We don't want jokes in the church. Maana watu wamechukua kanisa ya Mungu kama ni mchezo, wanatuletea confusion. Kwa hivyo lazima tukatae confusion katika hili. Lazima uelewe roho ya Mungu. Bwana apewe sifa. Mtu anakuja hapa hata unaona ile style anacheza naye ni ya kuharibu tu, alafu anataka kuchoma mgeni macho. Ujaribu siku nyingine. Tumekuongojea. Try me again. This time we are alert. Tutanunua nyaunyo tuweke kwa madhabahu. Si Yesu aliwacharaza. When you start that hiyo confusion unaleta confusion. Wanaona tu inachomoka naye. Sha sha sha. Unasema namna gani? Hata kuna mwingine alikuwa anafanyiwa kazi hapa nikaona vile anataka kufanya kazi, anataka kusema, achana mimi, achana mimi. Nikajua wewe pepo ya ujeuri, we will deal you rudeness. Kwanza umetuharibia mgeni, umekwaruza mgeni macho, machozi inatoka. Mpaka mgeni kwa sababu niliona mpaka ameamka kwenda kutafuta tishu hapo kwa meza. Hatuwezi kutaka hiyo mchezo kanisani. Confusion tunakataa. We must know the spirit of God na roho ambayo si ya Mungu. Hatutaki mchezo kanisani. Hawezi kukuja hapa tena utuvunjie viti na wewe hata hujanunua kiti mpaka moja. Hiyo confusion tunakataa katika jina la Yesu. Pana tuletea hasara. Vunja vunja viti, vunja vunja viti. Maleso umerarua zote. Hautatuleta confusion kwa kanisani. Tuikataa, sema confusion tunakataa. Praise the Lord. Unafungwa vileso kama tatu. Wacha nikwambie, nitakukanyaga kama kuku. Neno la Bwana linasema namna gani? First Corinthians chapter 14 verse 33. Hallelujah. Unaenda kuvunja minister mkono mpaka mkono inakuwa na shida. Hatuwezi kukubali hiyo. That is not the spirit of God. We refuse in that in Jesus' name. Hiyo ni confusion. Bwana asifiwe. Roho ya Mungu ukweli inatetemesha mtu, inatetemesha. Lakini unaona fujo, mtu amekuja hapa anatandika, masi anawekwa kofi, mwingine anatandikwa, amekuja mpaka kwa mchungaji, karibu yake mchungaji chini. Chukua nyaunyo. Tandika yeye ngapi? Mbili. Utasikia akisema, "Ai, msinipige mikononi." Praise the Lord. Tunaelewa na kuna watu wako genuine wamekuwa possessed na wajui, wanataka kusaidiwa. Lakini hii kitu unaenda kufanya wewe mwenyewe, alafu unajua kile unafanya, hii hatutaruhusu katika madhabahu hii. Hatutaruhusu. Isema tumekataa hii confusion.
Tumekataa.
Ya hautatuchanganya.
Tumekataa.
Tuombe, tutafute Mungu, nifunge wiki mzima, alafu ukuja hapa waje niombe wageni waletwe, alafu unawamoa macho. Haiwezekani, nitang'oa yako. Kama umoja wageni nitang'oa yako. Haikuwa kitu kama hiyo. Nitang'oa yako kwanza. Siwezi kukua ninaomba wageni, Mungu alete watu, alafu na wewe unakuja na unajua kabisa uko kwa mission, unakuja kuharibu mgeni. Haiwezekani. Nyumba ya Mungu lazima pia ikuwe na order.
Ndio hiyo.
Kuna mtu unaona kabisa huyu anataka kusaidiwa, huyu ajielewi, lakini kuna mtu anatumika na shetani. Hiyo tumekataa kwa hii madhabahu katika jina la Yesu.
Amen.
Confusion tumekataa in Jesus name.
Amen.
Kwa hiyo mkiona nimetengeneza mkono, usihurumie mtu. Jua huyo nimeelewa, huyu si roho ya Mungu kwa ndani yake. Hai. Bwana asifiwe. Tutaweka hapa viti za chuma tuone kama utazivunja. Kwa sababu plastic unataka kupiga piga mateka, unarusha vitu huko. Eh? Hauwezi kukuwa unamaliza miezi 3 ukanyage kwa kanisa. Alafu wewe unakuja kwa kanisa unakuja kuleta sarakasi. Na watu wanafikiria kwamba wamama wote wamekushika. Hii tushike ni roho ya Mungu. Roho ya Mungu gani? Kuna roho ya Mungu iko hapa. Mwache kufanyishwa kazi ya wana hapa.
Ndio hiyo.
Nimekataa katika jina la Yesu.
Amen.
Praise the Lord. Kama anataka kuchomoka aende nje akwende.
Aende.
Wacha kushinda kusumbuana na mtu. Acha kuleta confusion hapa. Unatingiza watu mpaka chai yenye alikuwa anakunywa asubuhi inaisha. Unaona watu wanashika chai mpaka watu wakimaliza wanasema hiyo kazi ni ngumu. Ndugu mmoja sitaki kumtaja aliniambia, "Pastor, ni sababu sitakangi kuwasha." Nikamwambia jipe moyo. Jipe moyo, jipe moyo, kwa Yesu utashinda.
Hiyo ni kali.
Unatandika mpaka pasi. Hakuna katika jina la Yesu. Tunakataa. Sema tunakataa confusion. Tusomee neno la Bwana. Inasema namna gani?
Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko,
Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko. Sikiza, Mungu si wa machafuko. Na hii machafuko yanatuletea kwa madhabahu ni machafuko gani? Hii si machafuko ya Mungu. This is not the spirit of God. Bwana asifiwe. Hatuwezi kununua maleso na turarulie zote na hujawahi kununua hata moja. Hiyo spirit ya confusion tunakataa. Unaenda kufungwa leso umerarua. Unaenda kufungwa leo unararua. Alafu unaenda na hakuna hata kitu umetoa tunaweza kununua nayo hiyo leso. Ukirarua tukimaliza kufanyia deliverance, unatunulia leso nyingine.
Ndio hiyo.
Acha hiyo mchezo. Kuna mchezo hiyo tunakataa katika jina la Yesu. Because the spirit of God, he has control. Bwana apewe sifa. Na kama mapepo ziko ndani yako pia zinatoka, mapepo zinatii. Yesu amefika pale. Biblia inasema kwamba mapepo zilisema, una nini? Mbona umekuja kutuangamisha? Bwana asifiwe. Lakini hii roho yako unakuja mpaka mgeni, tumeletewa mgeni hapa na hata ndio anasikiza roho iingie, unakuja kuharibu mpaka mgeni, mpaka roho anasema we hapa ni Alshababu wamekaa. Naona mpaka mgeni anaanza kujipanga vizuri. Hapana, hapana. Bwana asifiwe. Mpaka nilikuwa ninaona ananiangalia anashindwa na pastor anaonanga hii kitu kweli. Ninaona mgeni. Ninaona. Bwana asifiwe. Hatuwezi kukubali. Hiyo ni instructions za shetani. Hii inaitwa kuleta confusion, kukosesa order. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo leo nimewafundisha mtajua watu ambao wako katika mission na mtu ako genuine. Mtu ako genuine mnaona. Unaona kabisa huyu ameshikwa anataka kusaidiwa. Mtu ako na roho ya Mungu anataka kutoa unabii. Huwezi kuanza kufanya kwani kuna azima? Ah, hapana, hapana. No. We refuse. We know the spirit of God. Wacha kutufanyia roho ya Mungu iwezi. Hiyo si roho ya Mungu. Hiyo ni confusion. Roho ya Mungu, turudia tena scripture. Repeat it there.
Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko,
Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko.
bali wa amani.
Mungu ni wa amani.
Vile vile kama ilivyo
Kama vile vile ilivyo katika makanisa ikiwemo CFF Kiamumbi Ya watakatifu.
katika makanisa yote, yote ya watakatifu.
Kwa hivyo confusion tunakataa katika jina la Yesu. Sisi ni watu wa kiroho na tunajua roho na tuwezi kuzuia roho, but confusion kwa madhabahu hatuwezi kuikubali in the mighty name of Jesus. Sema tumekataa confusion. Sema tumekataa roho ya kuchanganyikiwa. Lazima tuwe na ufahamu wa Bwana katika jina la Yesu. Ukisema wewe ni wa hapa, lazima tujue wewe ni wa hapa. Kama ungekuja kwa mission, tutakuondoa nje. Haleluya. Bwana apewe sifa. Naomba tununue bakora mbili. Moja ikaa pale, moja ikaa hapa. Kazi ukiona hakuna filimbi tunapiga. Ukiona mimi naanza kutafuta, chukua. Hata ukipiga si wewe utaulizwa, ni mimi nitaulizwa kwa sababu mimi ndio mchungaji kwa hii madhabahu. Kwa hivyo nimekupatia ruhusa. Ukiona tu nimeanza kutafuta, chukua, tandika.
Hapa na hapa itoshane.
No, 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 no. The church must remain with the Spirit of God. Confusion tunakataa kuchanganyikiwa kwa madhabahu. Bwana apewe sifa. We must know the Spirit of God and the spirit of Satan. The church of God must remain as a church of God.
Unaangalia
Bwana apewe sifa. Haleluya. Mtu wa kusaidiwa unaona kabisa this lady, huyu mtu ni mtu wa kusaidiwa. Lakini mtu wa kukuja kuleta hasara, ukuje utuvunjie glasi hapa. Atumechukua hii glasi wewe nakwambia nitakugonga, alafu wewe ununue glasi mzima.
Ndio hiyo.
Hai. Hey.
Watu wakuwe sawa.
Bwana asifiwe. Confusion tumekataa. Hauwezi kuja kwa vyombo tuchomee vyombo. Wewe uko na roho ya Mungu. Unataka kutuletea hasara. Bwana apewe sifa. Namba we, acha niharakishe. Okay. Lord, speak to me through dream and vision. Ni vizuri uombe Mungu anene na wewe, akufungulia macho ya kiroho ya usiku kwa umelala. Yoeli 2:28. Joel chapter 2 verse number 28. Inasema namna gani? Wakati umelala uombe Mungu, Mungu akufunulie, akuonyeshe mambo mazuri. Yeah, kuna watu wakilala Mungu anachukua roho yao, anapeleka mbali. Tuendelee?
Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho
Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho Juu ya wote wenye mwili.
Juu ya wote wenye mwili.
Kwa hivyo mtu yote aliye na mwili anafaa kujazwa Roho ya Bwana katika jina la Yesu. Na kama hujajazwa, jazwa in the name of Jesus Christ. Maana lazima tutumie katika roho. Ehe.
Na wana wenu.
Na wana wenu. Kwa hivyo hata mtoto kama wewe tukiona ameanza kutabiri, ni Biblia inasema. Kwa hivyo kijana ujazwe. Umewahi kujazwa Roho Mtakatifu? Nataka uongee. Ujazwe. Na kwanza nyinyi ni wadogo, mnaweza jazwa haraka sana kwa sababu hamna mambo mengi. Wewe ukifunga macho na mwenyewe, unajua mama ana mambo mengi. Wewe una mambo mengi. Hakuna ati mlango utakuja kukusumbua. Wewe ukifunga macho na wewe unajazwa. Ninaomba wajazwe na nitaombea leo wajazwe. I'm very serious. I don't joke. Taki watoto wetu watoto wa kawaida. Mpaka ukiwa kwa shule ukiona mpaka shetani akikuja kukaa na wewe karibu unajua ni shetani. Pana ingeza tu kwa vitu ovyo ovyo kwa sababu uelewi. Macho ya kiroho imefunguliwa katika jina la Yesu. Ehe.
Waume na wake.
Waume kwa wake.
Watabiri.
Ehe.
Wazee wenu wataona ndoto.
Wazee waone ndoto.
Na vijana wenu wataona maono.
Wa vijana waone maono. Bwana apewe sifa. Na leo vijana waone maono. Kama wanaona maono ni wachache. Kuna maono kwa vijana. May the Spirit of God, macho ya kiroho ifunguke katika jina la Yesu. Praise the Lord. Namba hiyo ingine, point hizi ni nyingi, lakini nimesema kwamba kuna kama 60 point. We cannot pick of them, lakini tumechukua chache tu. Hiyo ingine ni kwamba declare that darkness has no power over my vision. Ya kwamba lazima ukatae giza haina nguvu katika maono yako. Colossians chapter 1 verse number 13. We must refuse. Maono, giza halina. Macho yangu ya kiroho yamefunguliwa. Kwa hivyo utajua hii ni giza na hii si giza. When sometime God communicate na wewe, tuseme for example umelala na unaota uko kwa sanduku. Ni vizuri kuamka ukasema umekufa. Ni lazima ufunguliwe macho. Hiyo ni communication ya kiroho inasema kwamba umelala vibaya. Unajua ukilala vibaya kuna vile roho anaweza kataa kucommunicate na wewe. Kwa hivyo unaamushwa. Ndio unaona unaonyeshwa uko kwa sanduku ndio uamka ala. Sasa mwingine ataanza unasikia mchungaji, kumbuke ile ndoto nimeonyesha nikiwa kwa sanduku, ninaona kama nitaenda vile soon. Hakuna mahali unaenda. Lakini ukionyesha unaongea na Musa. Unaanza kuona Elijah. Ujue ni kwenda unaenda. Ukuja hapa tukuombee. Ati unaanza kuniambia nilikuwa na Elijah hata tuliongea naye, hata Musa ile mandevu yake. Musa gani? Hiyo si Musa. Hiyo si Musa. Ni kuchukua unachukuliwa. Mwingine anakuja mtu anakuja kukwambia hapa ati ni shosha yangu alikuja akaniambia ati pale huyo si shosha yako. Hiyo ni roho ya kukupeleka mahali pengine. Wafu hatuna, ni mizimu. Hatuna nguvu, hatuna uhusiano na mizimu. Kwa hivyo wakati unaanza kuota kwamba shosha yako alikufa kitambo, ameanza kukuongelesha. Hata amekutokelezea sasa mnatembea naye amekushika mkono. Wewe ni kwenda unaenda wewe. Ni kodi wapi? Ah, lazima usaidiwe. Tusomee Colossians chapter 1:13.
Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana
Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwanawe
wa pendo lake.
Wa pendo lake. Tumeingizwa katika ufalme wa mwanawe. Kwa hivyo giza haina mamlaka juu ya macho yako, juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na ndiposa mchawi akileta mayai hapa kwa mlango ni kuichukua na kuipika na kukula.
Mchawi.
Hapana, hata kusema hapa woi nimeisha. Kai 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 demo demo. Hapana. Chukua hiyo mayai igonge ikule. But kama hujafunguliwa macho usikule kwa sababu ninaona unaweza enda utuletee shida. Anza kusema pastor atuambia tukule. Bwana asifiwe. Sina watu wa Mungu kwa sababu lazima ukatane na vitu zingine. Unakuta mtu amemwaga maji kwa mlango yako. Unaanza kusema wewe ndio mudhiru. Hakuna kuisha, unaisha. Kanyaga hiyo maji kwa jina la Yesu. Biblia inasema kwamba amesha tuingiza katika ufalme wa mwanawe. Na hakuna miguu itafura.
Ndio hiyo.
Hai. Praise the Lord. Ya mwisho kabisa ni kwamba Father, remove every vision that is not from you. Bwana apewe sifa. Lazima ujue kwamba kuna vision ambaye haijatokana kwa Mungu. Kwa hivyo si kila vision inatokana kwa Mungu. Proverbs chapter 16 verse number 9. Na ninataka tuombe. Proverbs chapter 16 verse number 9. Tusomee Proverbs chapter 16 verse number 9. Inasema aje?
Moyo wa mtu huifikiri njia yake, Bali Bwana
Moyo wa mtu uifikiri njia yake. Ngoja kidogo, kuna mtu akikula githeri na ameshiba sana, sometime anaenda kuota na mambo ya githeri, anakuja kutuletea hapa na kutuambia kwamba ni Mungu alikuwa anamnenea. Lazima uelewe githeri na wakati Mungu anakunenea. Kwa hivyo ukikuja hapa kutoka siku ya leo tunapima ni githeri ulikuwa umekula ama ni nini. Usikuje kwanza kutuambia hapa ati nikilala niliona. Tunataka tujue ni nini ulikuwa umekula hiyo siku. Maana unaweza kuwa umekula. Biblia inasema moyo wa mtu inafanya nini? Moyo wa mtu uifikiri njia yake.
huifikiri njia yake,
Endelea.
Bali Bwana huziongoza hatua zake.
Bali Bwana Huziongoza hatua zake. Kwa hivyo kila vision ambayo si ya Mungu kwa maisha yetu tunaikataa katika jina la Yesu. Unaweza inamisha uso wako chini ujiombee, na mtu wa kamera cut off. Ujinamishe uso wako chini ujiombee katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, ninataka unifunue.